Assalamu alaikum warahmatullahi msikilizaji wa 91.5 Radio Rahma, sauti ya Huruma. Ni kwamba siku yako imekwendea vyema, asubuhi yako inakwendea vyema mahali popote pale ulipo. Ni dakika 12 zimekatika baada ya saa 2 saa za kanda ya Afrika Mashariki. Kama nilivyokujulisha hapo awali, ni kwamba itakapogonga mwendo wa saa 2 tutakuwa tunaungana naye Ustadh Muhsin Bute katika kipindi Wasia wa Ijumaa, na mada ya leo itakuwa ni je, kweli umepewa udhuru? Hiyo ndio mada ambayo tutakuwa tuna sasa hadi mwendo wa saa 4. Jina langu ni Ali Mwalimu. Msikilizaji, karibu sana katika kipindi Wasia wa Ijumaa. Naam, karibu.
Shukran ndugu yangu Ali Mwalimu, kama ulivyomtambulisha msikilizaji wetu kwamba tutakuwa pamoja na yeye kuanzia sasa mpaka kufikia saa 4. Na mimi napenda nianze kukuamkua wewe na yeye kwa maamkuzi ya Kiislamu nikisema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Wassalamu ala sayyidina rasulillahi Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina wa man walahu, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile baada ya kumsalia bwana wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwafikia kukutana hapa katika siku hii ya leo kwa lengo la kuelekezana katika yale ambayo yanamridhisha yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kama ilivyo kawaida katika siku ya Ijumaa, wakati kama huu wa asubuhi, huwa kukiwa na kipindi katika hii idhaa ya Rahma kinachokwenda kwa jina Wasia wa Ijumaa. Na kipindi hichi ni kwa sababu ya kumelekeza ndugu yetu aliyeko katika nyumbani kwake, kazi yake au sehemu yoyote ile, kumwelekeza katika mawili matatu ambayo yatamkurubisha kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Na wasia wetu wa leo tumeupa jina tukauita Ahaqqan anta ma'dhurun, je, ni kweli umepewa udhuru? Hili ndilo jina ambalo tutakuwa tukitizama ndani yake, je, ni kweli umepewa udhuru? Ndugu zangu Waislamu, katika lugha yetu ya Kiswahili na vile vile katika lugha ya Kiarabu kuna neno katika maneno ambayo yafanana. Kuna maneno ya Kiswahili ambayo Kiarabu ni hivyo hivyo, yanakwenda katika namna moja, na mojawapo wa maneno hayo ni hili neno la al-udhuru. Udhuru, udhuru kama wanavyotuambia wenye kuiarifisha, wanasema katika lugha maana yake ni raf'u laum, kuondosha lawama. Wakati unaponiambia mimi Ustadh Muhsin, wewe nimekupa udhuru, maana yake ni kwamba umeniondoshea lawama. Na mimi ninapokuambia wewe nimekupa udhuru, maana yake ni kwamba nimekuondoshea lawama. Wanatuambia wanazuoni katika kuiarifisha hii al-udhuru, wanasema hii ndiyo maana yake upande wa lugha, kwamba udhuru ni kuondosha lawama. Lakini katika sheria wanasema lahu maanin mutaaddida, neno hili la al-udhuru lina maana nyingi sana. Takhtalifu biikhtilafi almawdhi'i almustakhdam, zakhtalifiana hizo maana Kwa kukhtalifiana sehemu linapotumika hilo neno. Pale linapotumiwa hili neno, utaangalia yale maneno yalivyokuja, utajua hapa neno hili la al-udhuru lina maana hii. Na utaliona sehemu nyingine, utaangalia maneno yalivyokuja, utajua sehemu hii neno la al-udhuru linakwenda kwa maana hii. Na kwa hapa tulipo, maana ya al-udhuru wanasema ni amrun yatra'u fayamna'u al-hukma au yukhaffifuhu, ni jambo linalozuka, linapozuka jambo lile likaizuilia ile hukumu ama likaikhafifisha ile hukumu. Mimi hivi sasa ni mzima alhamdulillah, nikiingia kwenye swala natakaniwa nisimame, ni rukuu, ni sujudu, ni keti, lakini ghafla nikapatwa na jambo, pengine nikawa ni mgonjwa, pengine nikaumia, ikawa kwa ugonjwa ule siwezi kusimama, kwa kuumia kule siwezi kusujudu, siwezi kurukuu. Wanasema udhuru mahali kama hapo, amrun yatra'u, ni jambo lililozuka. Yani wewe ulikuwa mzima, umezukiwa na kuumwa, si kwamba wewe kila siku waumwa ama ndio maumbile yako, la, ni jambo lililozuka. Fayamna'u lhukma au yukhaffifuhu, likaizuilia hukumu ile ya mwanzo kwamba bana wewe usiswali kabisa, au yukhaffifuhu, au likaikhafifisha kwamba swali lakini kwa kulala, swali lakini kwa kuketi, swali lakini kwa namna hii. Kwa imma limezuia ama limekhafifisha. Wanaendelea kusema wayazulu lmanu au takhfifu bizawalihi, na kile kizuizi kilichowekwa kitaondoka wakati ule udhuru utakapoondoka, ama kule kukhafifishwa kuliko kuweko kutaondoka wakati ule udhuru utakapoondoka. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimepatwa na udhuru, nikaambiwa usiswali kabisa, nimezuiliwa, au nikakhafifishiwa, nikaambiwa swali kwa kulala. Huu udhuru ukiondoka, basi kile kizuizi nacho pia kitaondoka, au kule kukhafifishiwa kutaondoka. Udhuru ukiondoka, kule kuzuiliwa nsiswali kutaondoka, nitarudi, au kule kukhafifishiwa kwamba swali kwa kulala kutaondoka, kwa sababu ule udhuru ulioyasababisha hayo umeondoka. Wanaendelea kusema wayatahattamu alman'u au takhfifu biwujudihi, na inakuwa ni lazima uendelee kuzuiliwa wewe, ama ni lazima uendelee kukhafifishiwa wewe, kwa sababu ule udhuru bado upo. Haya maneno ambayo tumeyazungumza hapa, ufupi wake ni kusema nini? Ufupi wake ni kusema kwamba udhuru ni kitu ambacho mtu huwa kinamtokea. Kikishamtokea kitu hicho, kinasababisha mambo fulani ima yazuiliwe kabisa au yakhafifishwe ile hukumu yake. Na maadamu ule udhuru uko, basi mambo yatabakia vile vile, ima kukhafifishiwa ama kuondoshewa. Na udhuru ukiondoka, yale mambo yatarudi kama yalivyokuwa mwanzo. Bimaana udhuru hubadilisha mienendo ya mtu wakati mwingine. Udhuru humfanya mtu ima jambo akaondoshewa ama akakhafifishiwa. Udhuru humfanya mtu jambo ikawa ameruhusiwa kutolifanya kama vile mwanzo kwa sababu ya ule udhuru. Lakini ule udhuru ukiondoka, atarudi aregee kufanya vile vile alivyokuwa akifanya mwanzo kabla kupatwa na ule udhuru. Hivi ndivyo walivyoarifisha baadhi ya wanazuoni neno la al-udhuru kilugha na kisheria. Na dini yetu ya Uislamu ni dini ambayo kwamba imejengewa juu ya kukubali udhuru. Misingi ya Uislamu ile mitano Buniya lislamu ala khamsin, Uislamu umejengewa juu ya misingi mitano. Utaona kuanzia kwenye ile misingi tayari Mwenyezi Mungu atuonyesha kwamba udhuru katika dini yetu ni kitu ambacho cha kubaliwa, lakini ukiwa udhuru ule ni udhuru wa kisawasawa, kwa sababu kuna nyudhuru ambazo kamwe hazikubaliwi. Kwa dini yetu ya Uislamu ni dini ambayo yakubali udhuru, ikambadilishia mtu hali kutoka hali hii kwenda hali nyingine kwa sababu ya ule udhuru, ikamtoa mtu kwamba wewe ulikuwa hivi, lakini kwa kuwa umepatwa na udhuru sasa itabidi uwe hivi. Dini yetu imeruhusu na ndiyo misingi iliyojengewa katika dini yetu, na mifano ya hii ni mingi sana. Anza na hizo hizo arkanul Islam al-khamsa, nguzo za Uislamu zile tano. Katika zile nguzo tano kuna nguzo tatu ambazo nguzo tatu hizo Mwenyezi Mungu amezi hari Ramadhan. Katika nguzo tano za Uislamu kuna kufunga mwezi wa Ramadhan. Hii kufunga mwezi wa Ramadhani ni mojawapo wa nguzo za Uislamu, lakini pamoja na kwamba ni nguzo ya kutaka wewe uwe mzima kiafya, ya kutaka wewe uwe mzima kimwili. Mwili wako ukiwa mzima, wewe lazima ufunge. Mwili wako ukiwa na uwezo, wewe lazima ufunge. Lakini ukiwa mwili wako hauwezi, mwili wako si mzima, bila shaka Mwenyezi Mungu amekupa udhuru kwamba wewe utakwenda katika zile option zingine kwa sababu huwezi. Kwa nini ulazimishwe kuketi na njaa? Kwa nini ulazimishwe wewe usitie riziki wakati labda utakufa? Katika kufunga mwezi wa Ramadhani, pamoja na kwamba ni nguzo, lakini ya kutaka wewe uwe unao uwezo wa kuifunga hiyo saum ya Ramadhani. Vile vile katika suala zima la zaka, suala la zaka ambapo ni moja katika nguzo za Uislamu, Mwenyezi Mungu ametupa udhuru sisi ambao hatuna mali za kutolea zaka. Wale ambao wanayo mali ya kutosha ya kutolea zaka na ikatimia yale masharti yake, udhuru wale hawapewi, lazima watoe zaka, wapende wasipende. Lakini yule ambaye mali hana, Mwenyezi Mungu tayari ameshampatia udhuru. Kwa jambo la kutoa zaka lataka uwezo. Ndio tukasema haya mambo matatu yana sharti ya uwezo. Kama uwezo huna, kama hiyo mali hauna, Mwenyezi Mungu amekupa udhuru, wewe zaka bado haijakupasa kwa sababu huna. Kadhalika kuna jambo la haji. Mwenyezi Mungu amelitajia hili kwa upe, man istataa ilaihi sabila, uweze kwenda hija. Kama huwezi, tumekupa udhuru mpaka utakapoweza. Kwa hiyo hata ukiishi wewe miaka 60, 70, 80 hujapata uwezo, bado udhuru unao tu. Lakini siku ukipata ule udhuru utaondoka, itakulazimu lile jambo lifanye, kwa sababu sasa udhuru umeondoka. Na ni kama tulivyosema mwanzo, udhuru ukiweko kuna mambo ima utakhafifishiwa ama utaondoshewa, na udhuru ukiondoka mambo yatarudi kama yalivyokuwa zamani. Ile takhfif ama kule kuondosha kutaondoka, lile jambo iwe sasa wewe lazima ulifanye. Kwa hiyo katika arkanul Islam, ukianza na saumu Ramadhan, ukienda itau zaka, ukienda hijjul bait. Haya yote matatu utayapata, yanataka mtu mwenye uwezo. Wasio na uwezo udhuru wamepewa. Kadhalika kuna zile mbili zilizobakia. Nguzo za Uislamu ni tano. Ikiwa hizi tatu zataka uwezo, kama huna uwezo umepewa udhuru, kuna zile mbili zilizobakia ambazo ni shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah na iqamu sala, kupiga shahada na kusimamisha swala. Hizi mbili hizi, kupiga shahada na kusimamisha swala, nazo pia kuna wakati kukipatikaniwa udhuru, Mwenyezi Mungu yakuruhusu hizi mbili usizifanye kama wanavyozifanya wengine. Mtu akiwa yuatamka, yuwazungumza kama mimi na wewe tunavyozungumza, shahada ni lazima itamke kwa ulimi wake na akiri kutoka moyoni katika ile shahada anayoipiga. Je, kama ni bubu, itamlazimu kweli kuitamka shahada wakati yeye hazungumzi? Ataitamka vipi shahada na yeye ni bubu? Bila shaka utajiambia mwenyewe, huyu amepewa udhuru kwa sababu yeye ni bubu, hawezi kutamka shahada, ndivyo alivyoumbwa. Kwa hiyo maisha yake yote yeye ni Muislamu na kutamka shahada hajawahi wala hawezi. Kwa nini? Kwa sababu amepewa udhuru kwa ule ububu wake. Kwa hiyo hata ile shahadatu an la ilaha illa Allah, kupiga shahada nayo pia kuna wakati ukipatikaniwa udhuru kupiga shahada itakuwa imekhafifishwa. Imekhafifishwa vipi? Kwamba huyu ni bubu, hawezi kutamka shahada, lakini atakiri kutoka moyoni mwake haya ambayo yako katika hii shahada. Na si bubu tu, sio bubu peke yake ambaye atakhafifishiwa aondolewe kuitamka kwa sababu hawezi. Hata mtu ambaye aweza kutamka pia aweza kukhafifishiwa kukipatikaniwa udhuru. Kukhafifishiwa kama namna gani? Pengine mtu yuko katika hali ambayo yuatishiwa maisha yake. Kuna mtu labda amemshikia silaha, kuna mtu ataka kummaliza, na yuamwambia yule mtu, amwambia wewe ipinge shahada, sema opposite yake, ndio leo hapa wewe utasalimika, la sivyo mimi nimekumaliza. Usipate tabu ukijua kwamba haya yanayoendelea hapa ni kweli, si masala ya dhihaka, kutaniana, ambao pia ni jambo halifai, lakini umejua kwamba hapa nisipofanya hivi nitauliwa na nikifanya nitaachwa. Qur'ani imekuruhusu illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Qur'ani imekuruhusu kwamba wewe katika hali kama hiyo tamka hiyo opposite yake, si hakutaka utamke kinyume cha shahada, tamka ili uizuie roho yako isitolewe. Baada ya hapo moyo wako uwe uko vile vile kwamba ni shahadatu an la ilaha illa Allah, nilijibu vile kwa sababu ya kujitetea roho yangu. Na katika hali hiyo ya kujibu kwa sababu ya kujitetea utapewa udhuru, ingawa umemkufuru Mungu. Lakini kwa nini unapewa udhuru? Kwa sababu dini yetu ni dini ambayo yakubali udhuru. Ikiwa mtu amekuja kwako akuelezea udhuru wake, bana pole, ilikuwa hivi, mkubalie ikiwa ni udhuru ambao wakubalika taban, kwa sababu si udhuru zote ambazo zakubalika. Lakini ukiona hunu ni udhuru wa kikweli unaokubalika na kufahamika, wewe kuukubali udhuru huo, jua ya kwamba ndiyo dini yetu. Kuna watu hawakubali udhuru, hawajui kamwe udhuru ni kitu gani. Kuna watu hawajui kuhusu udhuru, tena haswa hawa na waajiri wengine hawa. Wewe ukipatwa na udhuru, basi ujue kama ni mshahara utakatwa tu, kwamba sijui huo ni mwili, waweza kuumwa, waweza Yesu ala hilo halitambui. Yeye analojua ni kufaidika kupitia mwili wako. Siku ikiwa ile faida hakuipata itakikanavyo, basi hata kama alikuona umelazwa kabisa, bado hawezi kukukubalia.
Kwenye mwezi mzima atakuhesabia mwezi una siku ngapi? 30. Katika hizi 30 mshahara ninaokulipa tukidivide by 30 itakuwa ngapi? Katika hizi siku 5 ambazo kuja ninakukata hizi. Hii si sawa. Kwa nini si sawa? Kwa sababu dini yetu ni dini ambayo yakubali udhuru, ikiwa udhuru ule ni udhuru wa kisawasawa. Sasa kwenye shahada bubu amepewa udhuru. Kwenye shahada mtu ambaye ametishiwa maisha na akaambiwa sema kinyume chake amepewa udhuru. Kwa hiyo kwenye shahada pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubalia udhuru tukiwa katika hali ambazo twafaa sisi kupewa udhuru kama huo. Ama katika swala, iqamu swala, pia kuna hali zikikupata Mwenyezi Mungu amekupa udhuru kwamba wewe usisimamishe swala kama wengine, sio usisimamishe kabisa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuambia katika hadithi, salli qa'iman, swali hali ya kuwa umesimama. Hivyo ndivyo inavyotakikana kwa kila mmoja wetu. Swala ya faradhi ni lazima usimame. Kuna watu huwa wakifanya sahali katika kusimama. Kusimama kwenye swala ya faradhi ni lazima, ni nguzo katika nguzo za swala. Mtume asema salli qaima, swali hali ya kuwa umesimama. Fa in lam tastati' fa qa'ida, kama huwezi, udhuru huo, kama huwezi kusimama, labda umgonjwa, labda maguu yamefura, labda hivi na vile, labda, Mtume asema faqaidan, swali kwa kuketi. Tumekupa udhuru wewe huwezi kusimama. Na hapa kwenye kuswali kwa kuketi, watu watakawatanabahi sana. Kuna watu ambao huswali kwa kuketi na uko uwezekano mkubwa swala zao hazikubaliwi. Kuna watu ambao huswali kwa kuketi na uko uwezekano mkubwa swala zao hazikubaliwi. Pengine mtu amekwenda kucheza boli akaumia goti. Kuumia goti sio kuumia mguu. Kusimama aweza yeye, labda kule kuinama, labda kule kusujudu ndo hawezi, lakini kusimama aweza, kurukuu aweza, kusujudu hawezi, kwa sababu goti halikunjiki. Mtu kama huyu ni lazima afanye anavyoviweza, kama wanavyotuambia la almaisur la yasqutu bisuquti almasur, kile kiungo ambacho chaweza hakitoacha majukumu yake kisa na sababu kuna kiungo fulani hakiwezi. Yani kwa kuwa nimeumia goti, basi mimi sitorukuu wala sitosimama, nitaacha kusimama kwa sababu ya goti, na kusimama naweza, nitaacha kurukuu kwa sababu ya goti, na kurukuu naweza. Wanakwambia wanazuoni, vile unavyoviweza havitopomoka kwa sababu ya